Masomo ya kidato cha tano yameanza Agasti 2023 nchi nzima mara baada ya serikali kufanya uchambuzi wa kutosha kwa wanafunzi waliofaulu mtihani wa kidato cha nne mwaka 2022.
Kwa majina naitwa Aisha Mohamed Shabani, nimetokea Mwanza. Nilikuwa nikisomea shule ya sekondari Lukobe iliyopo Mwanza na nashukuru nimechaguliwa shule ya Bukongo Sekondari iliyopo Ukerewe kuja kuanza masomo ya kidato cha tano.
Ninawahamasisha wanafunzi wenzangu wawahi kuripoti shuleni, maana masomo ni mazuri, walimu wanatufundisha vizuri na walimu wanaingia kwa wakati darasani, masomo tumeshaanza vizuri. Kwa hiyo nawahamasisha wawahi kuja ili tuende nao pamoja kimasomo.
Shule ina mazingira mazuri, mabweni yako vizuri, madarasa yako vizuri, walimu wako vizuri, hivyo tunamshukuru Rais wetu.
Tunamshukuru Mungu, shuleni hapa tuna walimu wa kutosha, mabweni ya kutosha na mazingira ni mazuri kwa ajili ya usomaji. Na pia wadogo zetu wameshaanza kuripoti form 5 na mabweni yanatosha na walimu wanatosha. Kwa hiyo tunategemea na wenyewe watapata elimu bora kama tulionayo sisi.
Hapa wilayani Ukerewe, viongozi wa chama na serikali wanakupongeza Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuleta fedha za ujenzi wa miundombinu ya elimu ikiwemo madarasa, viti na meza, mabweni, vitanda na kuajiri walimu. Mkuu wa wilaya ya Ukerewe Hassan Bomboko anafafanua.
Leo tulifanya ziara katika shule zetu za A level, shule ya Pius Msekwa, shule ya Bukongo Sekondari pamoja na shule ya Ukerewe Sekondari. Lakini katika shule ya Ukerewe Sekondari tulipangiwa kupata wanafunzi takribani 484 na mpaka sasa tunavyozungumza watoto takribani 120 wamesharipoti. Hali halisi nimekuja nimejionea, madarasa ni ya kutosha, yapo maeneo ambayo kama mnavyoweza kujionea tunavyo mabweni ya kutosha. Kwa hiyo nataka niwahakikishie Watanzania na wana Ukerewe wote, ndani ya Ukerewe Sekondari hakuna changamoto inayohusu mabweni, vitanda pamoja na madawati na madarasa. Watoto wako darasani wanasoma, hapa nimejionea mambo yanakwenda vizuri kabisa. Lakini katika eneo la Bukongo Sekondari hatuna uhaba wa vitanda, hatuna uhaba wa mabweni. Nimejionea madarasa ni ya kutosha. Mheshimiwa Rais katika eneo la miundombinu hapo Ukerewe peke yake ilikuwa ni zaidi ya bilioni 4.6 miundombinu ya madarasa. Pius Msekwa nimefika pale, watoto wote wako shuleni mpaka hivi sasa tunazungumza, watoto takriban 70 wamesharipoti shuleni na wote wamepata vitanda, wamepata mabweni ya kulala, madarasa ni ya kutosha. Nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuhakikisha sekta ya elimu inakuwa kipaumbele cha kwanza ya serikali yake awamu ya sita. Nitumie fursa hii kuwaomba wazazi ambao bado hawajawaleta watoto wao wajitahidi wawalete watoto wao. Tunao walimu bora ambao wameanza kufundisha kwenye vipindi vyote, combination zote, na watoto hawa wameanza kuwa na uelewa mkubwa kabisa kwa kipindi hiki cha muda wa wiki moja ambao wamepokelewa. Kwetu sisi kama serikali tunatumia fursa hii kuhamasisha wazazi zaidi wawalete watoto wao. Ukerewe ni sehemu salama kwa kupata elimu kwa watoto wa kidato cha tano na cha sita, na tunawahakikishia kabisa pasina shaka yoyote tutaendelea kufuatilia mwenendo wao katika taaluma ili tuone namna ambavyo kusudi la Mheshimiwa Rais la kumkomboa mtoto wa Kitanzania katika sekta ya elimu linatimia.
Wazazi wanasifu juhudi hizi za Rais.
Nimemleta mwanangu katika shule ya Bukongo kwa ajili ya kuendelea na masomo kidato cha tano. Mazingira ya shule ni mazuri na namshukuru Rais kwa namna alivyoweza kuboresha mazingira katika nchi yetu kwa ajili ya wanafunzi na namna anavyoendelea kuboresha mazingira ya shule mbalimbali hapa nchini.
Nimefika kwa kweli, nimeangalia mazingira ya shule yameniridhisha, sio mabaya, ni mazingira mazuri ukianzia madarasa mpaka na mabweni yake. Kwa hiyo naishukuru sana serikali ya Muungano wa Jamhuri wa Tanzania kwa kututengenezea shule nzuri za aina hii, na mazingira yake kwa kweli ni mazuri, na nashukuru sana kwa kufanikiwa kwa kupokelewa vizuri na walimu pamoja na mamatron wote wa shule hii.
Halmashauri yetu inayo shule tatu za sekondari zenye wanafunzi wa kidato cha tano na sita. Mabweni yapo ya kutosha, Vitanda vipo, kila mtoto atalala kwenye kitanda mmoja mmoja. Viti na meza vipo, maabara zipo za sayansi, bwalo la kulia chakula lipo, madarasa yapo na walimu wapo wa kutosha, wameshaanza kufundisha. Tuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ilivyoweza kuboresha miundombinu katika shule zetu na kuwezesha mazingira rafiki ya utoaji wa taaluma. Kwa kuzingatia kwamba mazingira rafiki yanasaidia kuongeza ufaulu, shule ya Bukongo Sekondari watahiniwa 41 walipata division 1, watahiniwa 84 walipata division 2 na watahiniwa 35 walipata division 3. Mtahiniwa mmoja tu ndio alipata division 4. Kwa hiyo ufaulu ulikuwa ni 100%. Shule ya Pius Msekwa ilikuwa na watahiniwa 83 waliomaliza kidato cha sita mwaka huu 2023. Kati ya hao watahiniwa 58 walipata daraja la kwanza division 1, watahiniwa 18 walipata division 2 na watahiniwa 7 tu walipata division 3. Shule ile haikuwa na division 4 hata mmoja. Kwa ujumla halmashauri yetu haikuwa na division 0 hata mmoja. Kwa hiyo nawapongeza walimu kwa jinsi wanavyozidi kupambana usiku na mchana kuhakikisha wanatoa elimu kwa wanafunzi, na upongeza uongozi wa halmashauri ikiongozwa na Mheshimiwa Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri pamoja na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwa jinsi anavyoangalia kwa jicho la pekee swala la elimu.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Winston Anyandwile Mulungu, ni mkuu wa shule ya sekondari Ukerewe. Shule ya sekondari Ukerewe ipo katika kata ya Kabunguli na ina kidato cha kwanza mpaka cha sita. Kidato cha tano kwa mwaka 2023 tumepangiwa wanafunzi 484. Hadi sasa shule tumeshapokea wanafunzi 123 kwa combination za CBG pamoja na HGL. Shule yetu ina mabweni ya kutosha ambayo yanaweza ku accommodate wanafunzi takriban 500. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba wanafunzi wote watakaofika wataweza kupata mahali pa kulala na wakajisikia vizuri, wakapata elimu nzuri kama ilivyotarajia. Lakini pia shule yetu ina miundombinu ya kutosha, inayo madarasa ya kutosha pamoja na walimu wa kutosha kwa ajili ya masomo husika kwa ajili ya kidato cha tano na kidato cha sita ambao wanaweza kuleta matokeo na tukapata mazao mazuri kwa ajili ya taifa. Lakini vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba shule hii inayo miundombinu, ametuongezea miundombinu kwa ajili ya kidato cha tano, tuko kwenye ujenzi wa mabweni, lakini vile vile na ujenzi wa madarasa ambayo itakuwa baada ya madarasa itakuwa ni nyongeza. Namshukuru Mungu kwamba tunao viongozi wazuri katika wilaya hii. Mpaka sasa tumeshapokea viongozi kadhaa kwa ajili ya kuja kufuatilia, kuripoti kwa vijana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amefika katika shule hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wamepokelewa vizuri na amejionea mahali ambapo wataweza kulala, ameingia darasani na kuongea na watoto, amejionea wakati watoto hao wakipata elimu katika shule ya sekondari Ukerewe.
Naitwa Madam Juliet Kajungu wa shule ya sekondari Bukongo. Tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu kwa kutusaidia kujenga madarasa. Tunayo madarasa mazuri, viti vizuri vya kutosha, mabweni pia mazuri yamejengwa na pamoja na vitanda vya kutosha ambavyo vipo tayari kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha tano kuanza na kuendelea na masomo yao. Tayari tumeanza kuwapokea na masomo yameanza na upokezi wa wanafunzi hao unaendelea na kazi iendelee.
Wanafunzi nao mioyo yao imejaa shukurani kubwa kwa mama.
Namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea miundombinu mizuri kama madarasa, mabweni, maji na kwa kweli nafurahi.
Samia akiahidi anatimiza. Kazi iendelee.